Ukiangalia performance yake, ukiangalia wachezaji wake jinsi alivyosajili na wale waliokuwa nao na kuongezea wachezaji katika nafasi muhimu ambazo alikuwa anahitaji kufukia fukia yale mapengo. Na leo sijui kashinda ngapi Zanzibar. Sasa kwani mpaka mseme? Mpaka useme kashinda tano. Mpaka mseme tano. Sasa tano ngapi?
Kasimamisha mnara.
Kwa hiyo kashinda tatu yani. Na mimi huku nimeshinda tatu.
Kama nyie.
Sasa basi safi sana. Tunaendana. Huyo sasa huyo kweli tunaendana. Kwa hiyo mimi nimewambie yeye kashinda goli tatu katika timu gani? Mimi nimeshinda goli tatu kwenye timu gani? Hapo naye achekeche. Sasa tunakwenda kwa ajili ya kupambana na Azamu. Azamu ana kikosi kizuri ingawa hawezi kufikia cha Yanga. Ninaomba makamanda wangu, naomba wachezaji wetu waendelee kukaza, waangalie hii, tumalizie huu mkia. Maana ngao ya jamii ndio hivyo imeshapangiliwa. Eti ngao ya jamii tulikuwa tunajua tu ni ngumi jiwe, mtu anakula chali anaondoka, watu tunabeba kombe tunaendelea na shughuli zingine. Azamu njoo, sisi tutacheza na wewe, tutamhudumia kama tulivyomhudumia kule kwenye kombe la CRDB. Ilimuuma lile kaka, ilimuuma ile, na najua naye atakuja amejaza kifua sasa kama kadundwa ngumi ya mgongo. Lakini mimi namwambia sisi tuna timu yetu imara na inayocheza kwa uweredi, kwa kuzingatia nafasi. Wale wanacheza mpira, Yanga inacheza mpira, wanacheza wanaojua wote. Hao wengine ni vivulana vilivyokuwa vinashindana na wanaume. Kazi ya wanaume usiwapelekee wavulana. Kwa hiyo wavulana wameambulia hicho walichoambulia, waende wakacheze na wavulana wenzao huko. Sisi sasa tunakwenda kucheza na Azamu, tunamkaribisha kwenye dimba la Benjamin Mkapa Stadium kwa ajili ya kumpa show. Wananchi, wana Yanga, tunawaomba tuendelee kuwaombea wachezaji wetu. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, mechi imeisha salama, hatujapata majeruhi. Yes, kinachotakiwa tumalizie mkia huu uliobaki.
Okay, shukrani sana.
Asante, tubarikiwe, ubarikiwe na wewe. Na hata kama ulikuja uwanjani, ndugu mtangazaji, kama tokeo ambako kamepatikana hakakuwa sehemu ya mawazo yako, utavumilia.
Kimya kidogo.
I love you Yanga. Mateso sasa basi.